Yo, mambo vipi? Karibu sana sana katika Student Connect. Langu jina naitwa Mwebrania Official na leo nimepata heshima kubwa sana. Niko na miongoni mwa vijana makini sana katika nchi ya Tanzania, lakini leo nimemkamata ndani ya chuo cha NIT, yani chuo cha usafirishaji bana. Sijategemea kama nitakutana naye hapa, nilikuwa nategemea kumuona kwenye maeneo fulani fulani, lakini leo imekuwa kama bahati. Brother, mambo vipi?
Wa kama kawa ndugu yangu.
Unaenda kama nani bro?
Ah, mimi naitwa Bizo Modo brother. Naitwa Bizo.
Na pengine kuna Watanzania ambao wanakutazama sasa, wana guess huyu jamaa kama kuna sehemu nishawahi kumuona hivi, hebu tupe utondozi kidogo ili Watanzania waweze kufahamu kiundani zaidi.
Yeah, of course mimi nafanya vitu vingi sana kwenye tasnia hii hapa ya sanaa. Kwa hiyo huenda umeniona labda kwenye ngoma mbalimbali za Bongo Flava, umeniona kwenye movie mbalimbali za Bongo Movies. Kwa hiyo nafikiri hata kama sura sio ngeni, nafanya vitu vingi sana of course in short, yeah. Yeah.
Na pengine labda tukufahamu na tufahamu safari yako ya elimu na mambo yako ya tasnia. Umewezaje brother hapa hii safari ya panda shuka imekuwaje kwa upande wako?
Ah, okay, kwa kweli kwanza namshukuru Mungu. Unajua katika maisha bwana, ukiwa na ndoto lazima pia unakuwa na focus. Watu wengi wanajiuliza huyu jamaa amewezaje kwamba leo kahitimu, ka graduate kwamba na pia anafanya vitu vingi kwenye tasnia, kwamba anapangaje ratiba yake ya darasani na vitu vingine. The only thing brother ni discipline. Discipline manake kuwa sehemu maalum kwa muda maalum. Kwa hiyo mimi kama ratiba ya darasani kwa naingia darasani, na kama ratiba ya labda nahitaji kwenda location, nenda location. The only thing ni discipline.
Okay.
Ndio.
Na mimi nimekuona kwenye baadhi ya tamthilia tofauti tofauti ambazo unafanya vizuri, lakini Watanzania wengine wanatamani wafahamu ni ipi na ipi ambao umehusika. Na leo upo katika chuo bana, wewe ni una hatari.
Ah, okay, kwanza brother mimi nimshukuru kwanza pia kwa sababu nimepata nafasi kubwa kwenye tamthilia kubwa ya Connection ambayo inakuwa kupitia sinema zetu Azam Media Connection ambayo imesha juzi. Nilipata nafasi ya kucheza kama askari kwenye ile movie ya Connection ambayo imesha juzi. Ukiacha mbali na Connection, pia Mizani ya Mapenzi ambayo inaruka kupitia Azam Media sinema zetu, nimecheza kama askari. The same pia nimecheza katika Tufani ambayo pia inaruka kupitia sinema zetu kama askari. The same time nipo katika tamthilia kubwa kabisa ambayo inaruka kupitia DSTV Tanzania, Jia au Jaya, kama nimecheza kama jambazi au bodyguard katika ile movie of course. Mbali pia kuacha hivyo, nafanya pia katika tamthilia ambayo ni bora sana hapa Tanzania ambayo sasa hivi inafanya vizuri kabisa kupitia mtandao wa YouTube, inaitwa House Girl, ambayo sasa hivi nacheza kama just like ni jambazi pia kwenye ile movie. Ndio brother.
Na kwa nini kwamba kwenye kila maeneo wanakuweka askari, wanakuweka bodyguard, wanakuweka jambazi? Au kwa sababu ya usipatolo fulani hivi amazing?
No, hapana. Kwanza unajua sifa moja ya kwanza ya msanii lazima uwe na appearance. Yani kila mtu ana appearance. Yani kila mtu ni msanii kwa sababu ya appearance, muonekano. Kwa hiyo labda mimi na vitu vingi, sio kwamba naweza ni act kama bodyguard au askari, lakini kwa namna moja au nyingine mimi najitengeneza. Kwa hiyo mimi ni cast ambayo naweza nikafanya vitu vingi sana, lakini sasa hizi nimepata hiyo casting ya askari na bodyguard, askari na bodyguard. Lakini mbali na hivyo ninaweza nikacheza cast yoyote ambayo nikapangiwa na director. Ndio.
Okay. Na katika safari hii ya mapambano, najua kuna mambo mengi yanatokea hapa katikati.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo vilitaka visababishe ya GPA, kudisco kidogo hivi, kusapu kwa sana, ni vitu gani ambavyo vilipelekea au vilitaka kupelekea?
Yaani kwanza namshukuru Mungu kwanza toka nianze chuo sijawahi kusub, sijawahi kudisco, sijawahi kuwa na special aina yoyote ile. Yaani kama ni mtihani ratiba ya test 1, test 2, nilikuwa sipendi kuweka viporo brother. Yaani inaweza katokea ba nimeenda location kushoot, nimetoka saa 9 za usiku, lakini saa 2 nina mtihani. Only ni discipline and consistency katika maisha, unafikia malengo yako bro. Changamoto zingine ni ndogo ndogo ambazo zinatokea, labda sometime moja hujahudhuria darasani, labda lecture anakuja upo kwenye presentation, kwa hiyo kuna mamoja ambapo pia mnaweza mkazinguana, ndio. Yeah.
Na kwa mfano leo ungepata nafasi ya kusahisha baadhi ya makosa ambayo ushawahi kuyafanya hapa katika mazingira ya chuo, ni vitu gani ambavyo ungevisahisha kwa haraka sana?
Labda makosa ambayo mimi labda ningepata nafasi kusahisha ni kutokuvaa ID muda wote. Mimi sipendi sana kuvaa ID bro, kwa sababu watu wengi mimi hawajui kama nasomaga yani. Yani ni kosa ambalo pia nilikuwa nalifanya.
Na sio uzuri by the way, kwa sababu tunapokuwa chuoni hapa lazima uvae ile student identity card ili kutambulisha wewe katika mazingira ya chuo ni mwanafunzi. Hiyo pia inakusaidia unapata shida mbalimbali kidogo, pia unasaidia kiurahisi, sio tu ndani ya chuo, lakini pia nje na mitaa mazingira ya chuo. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wanafunzi wote, ni makosa ambayo ni kosa dogo, lakini pia anaweza kusababishia majanga makubwa sana. Ndio kuvaa ID ni kwa spendi sana.
Na ulikuwa unapata wakati gani pale ambako wanafunzi wanakuona kwenye tamthilia mbalimbali, alafu baadaye unakuta umekaa nao klasi, au unasumbuliwa kabisa na watoto wa kike hivi brother, mambo fulani fulani hivi?
Ah, unajua kusumbua ni muhimu brother. So mimi najua wanawake hawaji kwa mwanaume bure. Kuna vitu vingi sana brother wanaangalia. Labda muonekano wa mtu, labda status, labda elimu, labda vitu fulani ambavyo yeye anavitaka kwako. Kwa hiyo by then nilikuwa nasumbua, lakini nilikuwa napambana hizo changamoto. Labda shida ambayo nilikuwa naipata, labda kila mtu anataka tupige picha all the time. Kwa hiyo ndio hivyo, ukipita sehemu lazima watu washinde kuconcentrate mambo yao na kuangalia. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ni ndogo ndogo sana. Ndio. Yeah.
Okay. Na pengine labda katika kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda sawa sawia, nani ambaye amekushika mkono kwenye tasnia ya uigizaji, kwenye tasnia ya elimu? Nani ambaye yuko amekupa backup kwa sehemu kubwa sana?
Yaani alionipa backup kwa sehemu kubwa sana. Yaani unazungumzia kwa mtu au
Kwa mtu, mzazi, ndugu jamaa na marafiki, ukiachana na Mungu, kwa sababu Mungu ndo wa kwanza, sio?
Mimi nafikiri brother, mimi sina ndugu yote mwigizaji, sina mjomba wala sina nani ambaye ni mwimbaji. Lakini nimekutana na washikaji ambao tumejuana ukubwani, ambao mimi sikuwahi kucheza nao utotoni. Ni familia ambazo zimekutana. Unajua katika maisha brother, huwezi kuwa na ndoto ya kucheza mpira alafu marafiki zako wengi ni wanaimba. Sawa, kwa hiyo unakuwa haupo katika familia ambayo unaitaka. Kwa hiyo ukihitaji kucheza mpira, watafuta washikaji ambao wanacheza mpira. Ukihitaji kuimba, watafuta washikaji ambao wanaimba beat. Ukihitaji kufanya kitu ambacho unakiona kama hii ndio kitu changu, roll katika huo mstari and then utapita. Mimi nimekutana na washikaji ambao wanafanya kitu ambacho mimi nakipenda, by the way wakanimotivate. Hivyo nikafanya michakato ambayo mimi naifanya saa hizi bro.
Na ukiangalia na kwa jinsi ambavyo nakusikiliza na kukutazama, ulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutokuja kusoma, kwa sababu tayari ni brand, una jina, unafanya kazi na watu wakubwa, unafanya kazi kwenye sehemu nzuri ambazo zinaweza zikakusogeza. Kwa nini ukapata mawazo ya kusema no, I need to start, nahitaji nisome, nijiendeleze, niweze kufanana kwenye level fulani?
Yeah, elimu kwanza brother, no matter unafanya kitu gani, lakini lazima pia upate elimu. Hii elimu inatusaidia vitu fulani. Unajua brother, unapokuwa na elimu unakuwa na confidence. Unasikia? Yaani mtu ambaye hata kama kaishia form 4 na mtu ambaye hajasoma hawezi kufanana hata siku moja, kwa sababu the only thing ni ile confidence. Kuna confidence kubwa ambayo mtu anayo yule ambaye amesoma na ambaye hajasoma. Let's say brother, leo hii labda amekuja mgeni rasmi huyu hapa akasema mwanafunzi mmoja ambaye aje ajiintroduce, ambaye labda ni amemaliza bachelor fulani hivi, na mtu ambaye hajasoma, ukiangalia the way of expression itakuwa ni tofauti. Mtu ambaye amesoma na mtu ambaye hajasoma lazima atajulikana. Kwa hiyo no matter what, elimu haina mwisho anasemaga brother. Kwa hiyo haijalishi una umri gani, lakini elimu ni muhimu pia. Kwa hiyo hata ukiangalia saizi mambo yetu haya uchekeshaji, ukiangalia wachekeshaji wengi saizi ambao wanafanya vizuri, ukiangalia historical background, wengi wamesoma, akina Leonardo, akina Tex Dula, akina Steve Mweusi, akina Koi Mzungu, wote wamesoma. Kwa sababu gani? Ili kusoma na kuongezea kitu, unafanya vitu kwa akili sana, unafikiria vizuri, unafanya vitu fresh. Ndio.
Na kwa elimu ambayo sasa umeipata katika chuo hiki cha NIT, unafikiri jali huko una uwezo wa kuweza kwenda kubadilisha tasnia ya sanaa ambayo wewe unapambana nayo kwa sasa?
Kwa sababu ile ni sanaa afu ni elimu. Of course ni vitu vingi sana. Sio kwamba labda nimesoma logistics and transport, labda kwamba logistics and transport haina application katika sanaa. Logistics and transport niingia simu yote ile brother. Umeona, kwa sababu ni mambo yote ya usafirishaji. Na pia ukiacha mbali na hivyo brother, tunasoma mambo mbalimbali, how to talk with anyone and the wins friends, how to express, how to vitu vingi sana. Kwa hata communication skills ambazo tunafundishwa chuo, ukitumia katika sanaa pia inakusaidia kitu, the way namna ya kujiexpress mbele za watu, how to build confidence. Unaelewa brother? Ndio kama hivyo ndugu yangu.
Na kwa sababu wewe ni mzuri sasa huko kwenye tasnia, unaona ni vitu gani ambavyo vinapelekea tasnia ya sanaa kutokuwa na uwezo wa ni kweli kwa sehemu tunasogea, lakini kuna vitu gani ambavyo unaviona vinatakiwa kufanyiwa kazi kwa haraka sana kuhakikisha kwamba tunaweza tukavuka mipaka na kuwafikia watu wengi katika sanaa hii ambazo tunazifanya, uigizaji, uimbaji na mambo mengine ambayo yanahusiana na sanaa?
Yeah, ni Ah, okay, asante brother. Kwanza kabisa kwanza nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa kuwapeleka kuchagua baadhi ya watu ambao ni kama influencer wakubwa hapa Tanzania. Tunaona kina Mwijaku walienda, kina nani walienda. Nilikuwa ni Korea. Lengo ni kujifunza utamaduni wa kule. Lengo ni kuja kwenda kule kujifunza na kurudisha vitu nyumbani. Sawa. Kwanza tumshukuru pia na support katika mambo ya sanaa. Lakini mbali na hivyo, elimu pia hii ya sanaa, sio kwamba yani elimu ya sanaa inahitajika pia bro. Sio kwamba mtu hapa kwamba known from nowhere kwamba anahitaji bana mimi nimetokea from nowhere kwamba nahitaji kuwa mwigizaji vile vile. Lakini pia kuna elimu ndogo ndogo inabidi Watanzania tukiipata tutabadilisha mtazamo au tutabadilisha tasnia nzima ya sanaa. Kitu kingine pia ni support. Kwa sababu utakuta wasanii wakubwa ambao labda ni malegend wale wa zamani washachoka saa hizi by the way. Kwa hiyo kitu ambacho inabidi wafanye, watoe support kwa wasanii ambao wanakuwa wale wadogo wadogo, kwa sababu utakuta msanii mkubwa anakuwa na bana zile nafasi. Kwa hiyo ikifanyika hata ile kwamba tunapeana support kwa sababu mtaani kuna vipaji vingi sana brother, amini kwamba vipaji ni vingi sana lakini havipewi support. Labda wasanii wale wakubwa wangekuwa wanatembea mitaa mitaa wanatengeneza matamasha mbalimbali kwa ajili ya kupata vipaji. Vipaji ni vingi sana mtaani bro, naamini kwamba ndio.
Na pengine wa kitu gani cha kuambia sasa Watanzania wakati tunamaliza? Wa kusupport kwa namna gani, wa unakupataje, lakini usiache kuisemea Student Connect neno kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inawafikia Watanzania wengi.
Okay, kwanza kabisa nipende kuwashukuru Watanzania ambao wanafuatilia movie mbalimbali za sinema zetu kupitia Azam, movie ya Connection ambayo imeisha, movie ya Tufani, movie ya Mizani ya Mapenzi na movie ambayo ni kubwa kabisa Jia ambayo inaruka kupitia DSTV Tanzania. Tuzidi kusapotiana kwa sababu unajua sisi ni wanadamu, kwa hiyo unapona pia tumekosea hivi na hivi, kwa hiyo kuelekezana ni muhimu ndio katika maisha. Kwa hiyo the only thing, let keep in touch, vitu vinakuja vizuri, lakini pia wasiache kufuatilia ile tamthilia bora kabisa ambayo ni House Girl ambayo inaruka kupitia YouTube channel. Kwa hiyo let's keep in touch bro, mambo ni mazuri kwa sababu tumemaliza chuo, we have a lot of time. Vitu ni vingi sana vya kufanya kwa sababu tuna muda pia sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Bana, brother amesema muda wa sasa unatosha kufanya mambo makubwa. Tutegemee kazi nzuri na bora kutoka kwake. Bana, usiache kuifuatilia Student Connect kwenye ukurasa wetu wa Instagram, TikTok, YouTube pamoja na mtandao X. Langu jina naitwa Mwebrania Official. Nikukumbushe tu naitwa Mwebrania Official ndiye ambaye nakufungia ukurasa huu wa kipindi kizuri ndani ya baraza katika chuo cha usafirishaji yani NIT. Bana, umetisha sana brother. Shukrani sana brother.
Sana.
Karibu kitaa kwa sababu ulishaanza kupambana.
Saluti.
Saluti sana. Bana, kitaa kinawaita wanachuo wote ambao wamemaliza.
Shukrani sana.
Yes.